Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Wito watolewa kwa Kenya kwamba iache kufurusha wakazi wa Kariobangi na Ruai mjini Nairobi. Watu milioni 2.4 wahamishiwa kwenye makazi ya muda Bangladesh kufuatia kimbunga Amphan. Na leo kwenye neno la wiki tutajifunza maana ya methali lisemwalo lipo kama halipo laja. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Mei 22 mwaka 2020. Tuanzie nchini Kenya. Serikali ya Kenya imeombwa kuwa wakati huu wa janga la COVID-19 isiwafurushe wakazi wa maeneo yasiyo rasmi ya Kariobangi na Ruai na ilinde usalama wa watetezi wa haki za binadamu ambao wanatishiwa usalama wao kutokana na kutetea haki za wakazi hao. Maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Wataalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za makazi na haki za watetezi wa haki za binadamu wamesema hayo leo kupitia taarifa yao iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Balakrishnan Rajagopal na Mary Lawlor wamesema wito wao unafuatia ripoti ya kwamba kulikuwepo na matumizi ya nguvu ya kuwatoa watu hao kutoka makazi yao yasiyo rasmi huko kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi, huku watetezi wa haki za binadamu wakikabiliwa na vitisho vya kutoweshwa. Wamesema kuwa sio tu kuharibu nyumba za wakazi hao wa Kariobangi na Ruai bila kuwapatia makazi mbadala ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, bali pia kufanya hivyo wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19 kunaongeza makali ya madhara ya kiafya na uhai wa maelfu ya Wakenya. Wataalamu hao maalum wamesema pia wana wasiwasi kwa kuwa wameendelea kupokea ripoti mpya za kuendelea kufurushwa kwa wakazi katika siku chache zilizopita, licha ya tangazo la serikali kuwa itasitisha ufurushaji huo wakati huu wa janga la korona. Asubuhi ya tarehe 4 mwezi huu wa Mei, licha ya amri ya mahakama iliyotolewa siku iliyotangulia ya kuzuia mamlaka kuendelea na kazi ya kufukuza watu, takribani watu 8,000 walifurushwa kutoka eneo la Kariobangi na nyumba zao kubomolewa, wamenukuliwa wataalamu hao. Cha kusikitisha ni kwamba serikali ya Kenya ilikuwa imewapatia notisi ya kati ya saa 24 na 48 tena kwa maneno, na haikuwa imechukua hatua zozote kuwapatia chakula, makazi ya muda, huduma za maji na kujisafi na hata fidia yoyote. Maelfu ya watu hivi sasa hawana makazi na wanahitaji msaada wa dharura, wamesema Bwana Rajagopal na Bi Lawlor. Huko Ruai hali ilikuwa vivyo hivyo tarehe 15 mwezi huu, ambako zaidi ya watu 1500 walifurushwa usiku wakati wa amri ya kutotembea ovyo na mvua kubwa. Wamekumbusha kuwa serikali ya Kenya ina wajibu wa kuzuia mipango zaidi ya kufurusha wakazi hao na iwapatie haraka msaada wa wale ambao tayari wamefukuzwa makwao na iweke mpango wa muda mrefu kuwapatia mahitaji ya malazi. Kuhusu watetezi wa haki, wataalamu hao wamemtaja Ruth Mumbi ambaye baada ya kukusanya maoni ya wakazi wa Kariobangi na kutaka wanahabari wapaze vilio vyao, tarehe 12 mwezi huu mtu anayedaiwa kuwa ni afisa wa polisi alimpigia simu na kumtishia kuwa atatoweshwa asipoacha kutetea haki za waliofurushwa. Wataalamu hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu usalama wa Bi Mumbi na kuitaka serikali ya Kenya ichunguze vitisho hivyo na hatua zichukuliwe.
Kufuatia kimbunga Amphan kilichotua nchini Bangladesh wiki hii, wilaya 19 zimeathirika na watu zaidi ya milioni 2.4 wamelazimika kuhamishiwa kwenye makazi ya muda, limesema leo shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao mjini Geneva, Uswisi leo, msemaji wa WFP Elisabeth Byrs amesema hamishwa hiyo imehusisha pia mifugo 500,000 na watu na mifugo yao wamewekwa kwenye makazi ya muda 12,000 ya waathirika wa kimbunga yaliyotengwa na serikali ya Bangladesh, na kwamba timu ya WFP inafanya tathmini ya haraka ya mahitaji. Ingawa asilimia kubwa ya mazao yameshavunwa, ripoti za awali zinaashiria kuwa kuna uharibifu mkubwa katika sekta ya uvuvi na hasa kwa wakulima wadogo wadogo wa uduvi. Ameongeza kuwa WFP imeshaweka tayari chakula cha akiba zikiwemo biskuti za kuongeza nguvu kwa ajili ya familia 90,000 kwenye maeneo yaliyoathirika, na akiba zaidi ya chakula itakuwa tayari kugawanywa itakapohitajika. Na katika kupunguza athari za kusambaa kwa maambukizi ya korona, mamlaka imetenga vyumba tofauti kwa watu walio na dalili za COVID-19 na vituo vya kunawa mikono katika malazi hayo ya waathirika wa kimbunga. WFP pia imesema kimbunga cha sasa na msimu wa monsuni unaokaribia vinaongeza hatari, kwani mvua kubwa zitatishia kutawanya familia nyingi zaidi. Kwa upande wa makazi ya wakimbizi wa Rohingya, shirika hilo limesema hayakuathirika sana na kimbunga Amphan. Hata hivyo, athari za moja kwa moja za kimbunga zinaweza kuwa mbaya sana kwa wakimbizi. Bangladesh Inakabiliwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa COVID-19 na athari zake zinatishia kugeuza maendeleo yaliyopatikana kwa zaidi ya miongo mitano, amesema Bi Byers, na kuongeza kwamba hali inachochewa na makambi ya wakimbizi wa Rohingya ya Cox's Bazar ambako mazingira yanafanya kuwa vigumu watu kujitenga. Amesema hatua za watu kusalia majumbani na vikwazo vingine dhidi ya COVID-19 vimeathiri maisha ya mamilioni ya watu Bangladesh, nchi ambayo tayari watu milioni 40 wanaishi katika umasikini. Virusi vya COVID-19 vinakatili maisha ya watu, lakini njaa pia inaweza kukatili maisha. Ili kuhakikisha walio hatarini zaidi hawaachwi nyuma katika mapambano dhidi ya COVID-19, WFP inahitaji haraka dola milioni 200 kwa ajili ya hatua zake za kupambana na janga hilo nchini Bangladesh, amesema Bi Byers.
Na punde ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani, atatuchambulia methali. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea makala, video, maelezo pamoja na picha kwa taarifa na makala zaidi. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Janga la virusi vya korona au COVID-19 huenda likawatumbukiza watoto wengine milioni 10 zaidi katika utapiamlo uliokithiri, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Katika kituo cha afya cha Koloboi, jimbo la Boke nchini Guinea, kina mama na watoto wao wako katika foleni ya kutakasa mikono kisha kuingia kituoni kupokea msaada wa lishe kwa ajili ya kuwakinga watoto wao dhidi ya utapiamlo. Makadirio ya WFP yanasema idadi ya watoto wanaougua utapiamlo uliotokana na lishe duni inaweza kuongezeka kwa asilimia 20 kwa sababu ya mlipuko wa COVID-19. Shirika hilo limeongeza kwamba hatua za kupambana na korona, ikiwemo watu kusalia majumbani na kutotembea, zimeathiri sana maisha ya watu na kuongeza tishio lililokuwepo kama la vita na mifumo duni ya afya, na hivyo kufanya familia nyingi hasa katika nchi maskini kushindwa kumudu lishe bora. Lore Landis ni mkurugenzi wa lishe wa WFP.
COVID-19 and malnutrition are a deadly combination.
COVID-19 na utapiamlo ni mchanganyiko hatari sana.
The virus can have a devastating impact on small bodies already weak from poor nutrition.
Virusi vinaweza kuwa na athari mbaya kwa miili ya watoto ambayo tayari iko dhaifu kutokana na lishe duni.
During the pandemic, we also see families struggling to provide nutritious foods to their children due to a loss of income and disruptions in food markets.
Wakati huu wa janga, tunaona familia nyingi zikihaha kuwapatia watoto wao lishe bora kutokana na kupoteza kipato na kuathirika kwa masoko ya chakula.
This could result in millions more children being pushed into a downward spiral of malnutrition and disease.
Hii inaweza kusababisha mamilioni zaidi ya watoto kutumbukizwa katika utapiamlo na magonjwa.
Millions more children being pushed into of malnutrition and disease.
Sara Nyaki mwenye umri wa miaka 22 ni miongoni mwa watu hao kutoka familia duni. Hivi sasa yuko hospitali ya Saba Juba, Sudan Kusini. Amelazwa kwa sababu watoto wake wawili wako hoi na utapiamlo, anasema.
Ikiwa watoto wangu wataishi, nataka waende shuleni na wajifunze kujitunza wenyewe.
Kote duniani watoto milioni 22 wa chini ya umri wa miaka 5 na akina mama wajawazito na wanaonyonyesha wanaitegemea WFP kuwapa lishe maalum kwa ajili ya kuzuia na kutibu utapiamlo.
Naam, kama ilivyo ada kwa kila Ijumaa, sasa ni neno la wiki, ambapo leo tunajifunza maana ya methali lisemwalo lipo kama halipo laja, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani.
Lisemwalo lipo na iwapo halipo laja. Hii ni methali inayomaanisha kwamba jambo linalozungumziwa ama linalojadiliwa ikiwa halijatokea basi litatokea baadaye. Ni muda tu ambao Huwa haujatimia. Ni methali ambayo inaonya kwamba iwapo tahadhari imetolewa, ni vizuri watu wajiandae na kujitayarisha ili kuikwepa. Vile vile ina maana kwamba wale ambao wanasikia jambo na kulipuuza huenda wakakumbwa na tatizo, kwa sababu matukio hili litatokea tu. Kwa hivyo ni vyema kuchukua tahadhari unaposikia jambo linasemwa na wale ambao huwa wamelijua na kulifanyia utafiti.
Asante sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni ANOLD KAYANDA ninakutakia weekend na sikukuu njema. Kwa heri.